Sio mtu wa kulalamika.
Shukrani sana, tafadhali shikilia hiyo, muda wako umekwisha. Tundu Lissu, Odero anasema ya kwamba haiwezekani kutoa rushwa kwa kila mwanachama Kazura Mimba, Rorya mpaka Kigoma, na maeneo mengi ambayo ameyasema Mheshimiwa Tundu Lissu. Je, wewe unaamini ya kwamba ndani ya CHADEMA na katika chaguzi ambazo zimekwisha anza na zinaendelea kuna rushwa?
Mimi ndiye niliyekuwa basically wa kwanza kupuliza hiyo filimbi kwamba kuna rushwa kwenye chaguzi zetu kabla hata hatujaanza hiki kipenga cha mwisho cha chaguzi hizi.
Kabla ya Odero?
Tuna tatizo. Hivi tunavyozungumza, kuna wajumbe wamewekwa kwenye mahoteli, kwenye guest houses zinaitwa makambi. Kuna wajumbe wamesafirishwa, wanalishwa na wagombea wanapewa hela. Wanatuambia nimepewa 150,000, wengine wanasema ukitoka Zanzibar unapewa 300,000. Kuna uchafu wa aina hiyo, na wanafanya wagombea na wapambe wao, na ninaweza nikasema kwa kujisemea mimi kwamba mimi na timu yangu hatujashiriki katika rushwa hizi.
Nani anafanya uchafu huo na hizo pesa zinatoka wapi, Tundu Lissu? Ndio wanaotoa rushwa.
Hiyo naweza nikaisema hadharani kwa sababu tumeziona, kwa sababu zimeonyeshwa kwenye vyombo vya habari, ziko mtandaoni, iko mtandaoni, wamekamatwa wakitoa rushwa chooni.
Kwa nini unaamini ya kwamba timu nyingine imeshiriki katika rushwa, Tundu Lissu? Umeshuhudia wakitoa rushwa na wamesema kwamba hizo rushwa zimetoka kwa wagombea.
Sasa waliokamatwa ni wagombea na wapambe wao wanaojulikana. Kwa hiyo sio swala la ni kweli au si kweli tena, ni kwamba tunafanyaje na tatizo la aina hii katika chaguzi zetu. Na dawa nje ya mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa chama ambayo naiunga mkono, na nilikuwa wa kwanza kusema tufanye marekebisho kwenye mifumo yetu ya kuendesha chama, lakini nje ya hiyo kuna vitu rahisi ambavyo tungeweza kuvifanya kama tungekuwa serious kuzuia rushwa ya uchaguzi. Kwa mfano, uchaguzi wa BAWACHA umeingia leo ni siku ya pili toka jana asubuhi. Siku nzima imepita, leo siku nzima inapita, uchaguzi haujakamilika. Usiozidi wenye wajumbe wapiga kura wasiozidi 400. Kwa nini? Kwa sababu siku nzima ya jana imetumika kuwalipa posho mpaka saa 3 usiku.
Nani aliyekuwa anawalipa posho hizo, Tundu Lissu?
Badala ya kupiga kura na wanalipwa posho.
Na nani?
Sasa nataka ufikirie na mfikirie hivi. Wajumbe wote hawa ni viongozi wa BAWACHA, wa majimbo, wa wilaya, wa mikoa, wa kanda, wanajulikana. Wanajulikana kwa majina, wanajulikana wanakotoka, namba zao za simu zinajulikana. Kuna shida gani ya kuwatumia pesa za usafiri, za kujikimu, za malazi, za chakula, kuwatumia kwa M-Pesa au Tigo Pesa au Halotel nini hizi? Kuna shida gani ya kuwatumia pesa kwa sim banking? Kuna sababu gani ya afisa wa makao makuu kwenda benki kuchukua begi lililojaa manoti kwenda Ubungo Plaza kwenda kukaa na kuanza kulipa hela kama tulivyokuwa tunalipa miaka 60 iliyopita? Katika dunia ya teknolojia kama hii, kwa nini hii hela isingepelekwa kwa wajumbe moja kwa moja? Kwa sababu wanajulikana. Kwa nini? Kwa watu wanaofanya kazi wanajua. Ukisafiri kikazi unapewa masurufu, si ndivyo yanavyoitwa? Unapewa fedha ya safari. Unasafiri, ukirudi unaambiwa leta marisiti ya matumizi ya fedha tuliyokupa. Sasa sisi tunawaambia wajumbe wa mikutano ya uchaguzi, jisafirishe mwenyewe. Ukifika Dar es Salaam ndio tutakulipa. Ukifanya hivyo umefungua mlango wa rushwa ya usafirishaji wa wagombea wazi.
Una hofu yoyote ya kushindwa katika uchaguzi huu?
Nina hofu ya rushwa kwenye uchaguzi wetu.
Kupitia rushwa unahisi utashindwa?
Unanifahamu? Nina hofu kwamba hii mianya ya rushwa ambayo imeachwa wazi hivi itasababisha uchaguzi wetu usiwe huru wala wa haki wala unaoaminika.
Hivyo unaamini ya kwamba utaenda kushindwa lakini kwa rushwa?
Sijasema hivyo, wewe wasema.
Unaonaje sasa Mheshimiwa Lissu?
Unasema
Unaonaje sasa hii swala la rushwa ambayo unasema kwamba unahisi ipo?
lazima moja, lazima tupigie kelele rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Dunia nzima rushwa ni adui wa haki. Hata maandiko yamesema rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Kwa hiyo kwa cha kwanza kabisa lazima tuikemee, tupige kelele. Pili, lazima tutafute suluhu ya matatizo haya. Na suluhu mojawapo ambayo nimeisema ni hii: una fedha za usafiri, zitume kwa hizi njia za kisasa za kutuma pesa, zinawafikia wenyewe moja kwa moja. Kama unafikiria hazitawafikia, tuna kanda ambazo zina uongozi wote, zina mabwana fedha, zitume kwenye kanda basi. Hawa wagombea wote wanaokuja hawa, katibu mkuu anawajua kwa sababu ameletewa orodha zao na makatibu wa kanda. Wapelekee makatibu wa kanda basi hiyo pesa, wawatumie watu wao.
Umekuwa mjumbe Tundu Lissu.
Kama makatibu wa kanda hawaaminiki, peleka mikoani.
Tundu Lissu, umekuwa mjumbe wa kamati kuu ndani ya Chadema kwa muda mrefu sana.
Ndio
Je, hii swala la rushwa limekuwepo katika chaguzi zote hizo zilizopita ama ni katika uchaguzi huu tu ambayo wewe ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu?
hili tatizo la rushwa limekuwepo katika chaguzi za nyuma kwa kiasi kidogo, chama kilikuwa kidogo.
Kama kiongozi ulishindwa kudhibiti.
Ndio maana tangu mwaka 2012 chama chetu kimetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wakati wa uchaguzi. Huwezi ukatengeneza mwongozo wa kuzuia jambo ambalo halipo. Lilikuwa kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu chama kilikuwa kidogo. Tulikuwa tunahangaika kupata viongozi wa ngazi zote, unaelewa? Lakini hiki chama kimekuwa kikubwa sana, na kwa sababu kimekuwa kikubwa sana, kimeingiza maslahi mengine ambayo hayaendani kabisa na misingi na maadili ya chama. Ndio maana tatizo hili limekuwa kubwa kiasi hiki.
Asante sana. Asante sana Tundu Lissu, tafadhali pata tama la maji, nitarejea kwako. Nakuja kwako Mheshimiwa Odero. Kwa kuzingatia changamoto za kifedha zinazoikumba Chadema kiasi kwamba kunakuwa na ajenda ya kukusanya pesa na kuomba fedha kwa wagombea, lakini vile vile kwa watu mbalimbali. Na hii sasa imekuwa kama mfumo fulani hivi ya kwamba chama ni kweli kinahitaji fedha na ili kuendesha shughuli za chama. Una mpango upi wa kuifanya chama kiwe na fedha? Yali inaonekana kwamba fedha imekuwa ikitolewa na viongozi wa juu kuisaidia chama. Swali la kwanza A, je, wewe una fedha? Na B, huko tayari kutumia fedha zako kwa ajili ya chama kama ambavyo inavyosemwa kwamba viongozi wenzako wakubwa wanafanya hivyo?
Odero hana fedha kwa maana ya vinavyohesabika. Odero ana mawazo, ana vivutio vya fedha.
Kama
Chama hiki kina wanachama.
ndio.
Mahali popote ambapo kuna watu kuna fedha na mali. Kwa hiyo kazi hapa ya mwenyekiti Odero ni nini? Moja, kuimarisha mifumo ya uwazi, uwajibikaji na kutoa taarifa kwa wanachama. Kwa hiyo Odero akiwa mwenyekiti, lazima uwazi na uwajibikaji, kila pesa inayochangwa kutoka kwa watu au tutaidisclose, yani tutaitolea taarifa kwa umma, unless otherwise, kama mchangiaji atasema kwamba tafadhali Usitoe jina langu. Kwa hiyo maana yake nini? Kila baada ya auditing report kutoka, tutatoa mahesabu yetu publicly kwa umma kwamba haya ndo mahesabu yetu kwa mwaka huu. Tumepokea kiasi hiki, tumetumia kiasi hiki. Ndio maana nimesema duniani kote watu smart kwenye akili hawakimbilii fedha, wanakimbilia idea, brain. Odero nimejaliwa vitu viwili. Moja, nimejaliwa brain, akili. Pili, Odero amejaliwa idea, mawazo. Ukishakuwa na vitu combination ya hivyo vitu viwili ambavyo nimejaliwa mimi, basi fedha zitakuja, wataalamu watakuja na mali zitakuwepo. Chama hakihitaji tu fedha, chama kinahitaji wataalamu, ambacho kwa miaka kadhaa sasa nimeona ni failure ya ndugu zangu, brother wangu Tundu Lissu pamoja na bwana Freeman Mbowe kuweza kuvuta brain nyingi, vyuo vikuu, viongozi wa dini na kadhalika, na umma ili waje nyuma yetu kutoa utaalamu. Kwa hiyo tusikimbilie kama mwenyekiti smart. Siwezi kukimbilia kwa kuambia tu watu kwamba toa fedha. Nitawaambia watu wachange walivyonavyo, muda wa mtu, fedha zake, utaalamu wake, ushauri wake. Kwa hiyo mwenyekiti huyu ambaye Mungu akimtujalia na dalili zote zinaonekana
Kwamba unaenda kushinda, utaenda kushinda.
tarehe 21, maana yake watu waanze kutegemea kuwa na chama ambacho kita attract makundi mbalimbali ya jamii, vijana, watu wa vyuo vikuu, viongozi wa dini, wafanyabiashara na kadhalika, kwa sababu ya kusisitiza swala la nini?
Nakuja
Uwazi na uwajibikaji, financial accountability.
shikilia hapo kwa sekunde kadhaa. Shikilia hapo kwa sekunde kadhaa, usizime tafadhali. Tundu Lissu, unaonaje Chadema chini ya uongozi wa Odero mara baada ya tarehe 21 kama ambavyo anawaaminisha wanachama?
Mimi binafsi sijawahi kumwona Odero kwenye uongozi. Kwa hiyo nikisema kwamba kuanzia tarehe 22 neema itashuka, nitakuwa na tabiri mambo ambayo sina uhakika nayo.
Shikilia hapo Odero. Tundu Lissu akuoni katika ramani ya kuiongoza chama hiki na anasema ya kwamba ana historia yoyote ya kumfanya aamini hivyo. Wewe unaonaje baada ya tarehe 21 mara baada ya Tundu Lissu sasa kuwa mwenyekiti wa Chadema?
Kiongozi mzuri ni yule anayefanya acknowledgement, anayewakubali wenzake.
Wewe unamkubali Tundu Lissu?
Mimi ninamkubali Tundu Lissu, ninawakubali wanachama wetu na viongozi wetu, yeyote yule kwa nafasi yake.
Kama isingekuwa kwamba ugombei kati ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe, ungempigia nani kura, Mheshimiwa Odero?
Bahati nzuri Odero anagombea, kwa hiyo kura ya kwanza ni kwa Odero, kura ya pili ni kwa Odero na kura ya tatu ni kwa Odero.
Kura. Tundu Lissu, kama ingekuwa kwamba ugombei nafasi hii kati ya Odero na Mheshimiwa Freeman Mbowe, kura yako ungepeleka wapi?
Mimi ni mgombea, kwa hiyo nawasihi wajumbe watakaopiga kura wapige kura kwa kiongozi na mgombea ambaye ana msimamo thabiti, ana msimamo wa kuaminika.
Na mgombea huyo ni wewe.
Wapige kura kwa mgombea ambaye hawatilii shaka maadili yake. Wapige kura kwa mgombea ambaye amepita kwenye mitihani migumu na kuishinda. Na
Unatilia shaka maadili ya Odero?
huyo kama ambavyo nimesema, sijawahi kumuona katika mazingira ya kikazi. Kwa hiyo nikisema namtilia mashaka nitakuwa namuonea, na hiyo sio sawa sawa.
Nakushukuru sana Tundu Lissu, tafadhali pateni mapumziko mafupi. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Medani Kuu, na Hii ni mdahalo, huu ni mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika ngazi ya taifa. Nakumbuka kwamba mtazamaji, katika mchakato huu tuliwaalika wagombea wote watatu, lakini mpaka muda huu.